الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu iliyopita tuliona katika mlango wetu ambao ni mlango wa 4, adarsu rabia, darsa ya 4, Sheikh rahimahullah ta'ala akitufundisha aqsamu tauhid wa aqsamu shirk, na tuliweza kuona sehemu ya kwanza ambayo ni aqsamu tauhid, sehemu ya kwanza ambayo ni vigawanyo vya tauhid. Lakini pia tuliweza kuona katika hiyo sehemu maana ya tauhid, lakini pia tukaona mgawanyiko wa tauhid ambayo tuliona tauhid wa rububia, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake, kama vile kutoa riziki, kuumba, kuhuisha na kufisha. Lakini pia tukaona katika maana ya tauhidi sehemu ya pili ambayo ni tauhidu al-uluhiyya, ambayo ni kumpokesha Allah tabaraka wa taala katika utendaji wake, katika ibada zake, kwamba yeye peke yake ndiye ambaye anastahili kuabudiwa, kuombwa na kutegemewa na namna zote katika namna za ibada. Hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa isipokuwa Allahu tabaraka wa taala, upweke asiyekuwa na mshirika. Lakini pia tukaweza kuona katika sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ni tauhidul asma'i was sifat, mpwekesha Allahu tabaraka wa taala katika majina yake na sifa zake, kwamba Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri na ana sifa ambazo zimekamilika na hazifanani na sifa za viumbe wake. Kumsifu Allah kama alivyojisifu mwenyewe katika nafsi yake na kama alivyosifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tuingia katika sehemu ya pili ambayo ni sehemu inayokamilisha darasa hii ya nne, nayo ni aqsamu shirki, vigawanyo vya shirki. Yaqulu rahimahullah ta'ala wa aqsamu shirki thalathatu, anasema Sheikh Allah mrehemu, vigawanyo vya shirki ni vitatu. Cha kwanza shirkun akbar, cha kwanza ni shirki kubwa, wa shirkun asghar, na cha pili ni shirki ndogo, wa shirkun khafiyu, na cha tatu ni shirki ambayo imejificha. Fa shirkul akbar, shirki kubwa, yujibu thubutu al-amal, mtu anapoifanya inamwajibishia kuharibika kwa amali zake. Walkhuluda fi nar, na akifa katika hali hiyo inamwajibishia kudumu milele katika moto wa Jahannam.
Liman mata alayhi, kwa yule ambaye atakufa akiwa hajatubia shirki hiyo. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetakasika, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, walau kama watafanya shirki basi yataporomoka yale yote ambayo walikuwa wakiyafanya katika matendo yaliyokuwa mema. Aya katika surati Al-Anfal aya 88. Waqala subhanahu, lakini pia amesema Allah tabaraka wa taala, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, hawakuwa washirikina ni watu ambao wanaweza kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala kwa ibada. Shahidina ala anfusihim bilkufri, washirikina wameshahidilia kwenye nafsi zao kwamba ni makafiri. Ulaika habitat a'maluhum, na hao ni watu ambao amali zao zimeporomoka zimeharibika. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto wa jahannama wataishi milele. Haya ikionyesha kwamba wanaodumu katika misikiti kwa ibada ni watu wenye kumwamini Allah na wala sio washirikina. Washirikina sio watu wenye kudumu katika ibada, kwani wanashahidilia juu ya nafsi zao kwa ukafiri. Wa anna man mata alayhi fala yughfara lahu, na kwamba mtu ambaye atakufa na dhambi ya shirki kubwa Allah tabaraka wa taala hatomsamehe. Mtu ambaye atakufa na dhambi hiyo, basi Allah tabaraka wa taala hatomsamehe. Wal jannatu alayhi haramun, na pepo juu yake mtu huyo itakuwa ni haramu, hawezi kuingia peponi mtu akifa katika dhambi ya shirki. Waliyadhu billah, Allah tulinde na shirki. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah tabaraka wa taala haisamehi dhambi ya mtu ambaye anamshirikisha Allah. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u, na anasamehe dhambi kinyume na shirki kwa yule ambaye amtakaye atakayemuomba msamaha. Waqala subhanahu, na pia Allah akasema, innahu man yushrik billah, hakika mtu yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Allah tabaraka wa taala amemharamishia mtu huyo pepo. Wa awahu nar, na makazi ya mtu huyo atakayekufa na dhambi ya shirki, makazi yake yatakuwa ni motoni. Wa mali dhalimina min ansar, na watu wenye kumshirikisha Allah madhalim hawatapata wa kuwasaidia. Aya katika surati Al-Maida aya 72 inaonyesha madhambi ya shirki namna yalivyokuwa mabaya na makosa haya namna yalivyokuwa makubwa, na wajibu kwa mwanadamu, kwa Muislamu kujiweka mbali na dhambi ya shirki. Lakini pia shekhe akaendelea kusema wa min anwa'ihi, na miongoni mwa namna zake, yani miongoni mwa namna za dhambi ya shirki, duaul amwati, ni kuwaomba watu waliokufa, kuwaomba watu waliokufa pasina kujali wema wao. Yani sawa wale watu unaowaomba wakiwa ni wema ama wakiwa sio wema, basi midamu ni watu waliokufa hawana haki ya kuombwa, na mwenye haki ya kuombwa ni Allahu tabaraka wa taala peke yake. Anaombwa peke yake na wala hashirikishwi katika maombi na kitu kingine chochote. Na wal asnam, na kuomba masanamu, masanamu ambayo watu wameyatengeneza kwa mikono yao, badala ya kumuomba Allah wakayaomba hayo masanamu. Hiyo ni dhambi ya shirki. Haijalishi sanamu la mtu mwema au sanamu la mtu muovu, midamu ni sanamu, basi ni haramu kuliomba sanamu.
Na mfano wa kuliomba sanamu ni kuliomba kaburi. Watu wakaenda kwenye kaburi la sharifu fulani wakapeleka maombi yao katika kaburi hilo, hiyo ni shirki. Ama wakaenda katika mti mkubwa alikuwa anakaa shekhe fulani au mtume fulani, pia watakuwa watu hao wameingia katika shirki. Hiyo ni katika namna za shirki. Walistighathatu bihim, na kuomba kuokolewa na watu waliokufa, kuwaomba masharifu au mashekhe waliokwisha kufa akuokoe, ima kuokoe na balaa katika mabalaa ya dunia, au maradhi katika namna za maradhi, au njaa katika miongoni mwa njaa, au kingine katika kuondoa madhara na kuleta manufaa. Hili ni jambo la shirki, kwani hakuna anayeweza kuleta madhara, kuondoa madhara na wala kuleta manufaa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhru lahum, na kuwawekea nadhiri, kuwawekea nadhiri watu waliokwisha kufa, manabii au masharifu au mawalii. Hilo ni jambo la shirki. Kaweka nadhiri kwamba mimi nikifaulu mtihani wangu nitatoa sadaka katika kaburi la shekhe fulani. Basi elewa nadhiri yako hiyo ni nadhiri ya kishirikina, na dini haikuruhusu kuitekeleza. Nadhiri ya shirki na nadhiri ya haramu, nadhiri ya bid'a, zote haziruhusiwi kutekelezwa. Ni makosa kuitekeleza nadhiri kama hiyo. Wadhabhu lahum, na kuchinja kwa ajili yao, ukachinja kwa ajili ya sharifu, ukachinja kwa ajili ya sanamu, ukachinja kwa ajili ya kaburi la shekhe fulani, basi ni haramu kichinjo hicho kula. Wanahu dhalika, na mfano wa hayo. Hii ni katika shirki kubwa. Kisha akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, amma shirku al-asghar, amma shirki ndogo, fahuwa ma thabata bin nususi, ni ile ambayo imethibiti kwa mujibu wa dalili, min alkitabi au sunna, imma dalili ya Qur'ani au dalili za hadithi. Tasmiyatuhu shirkan, kule kuitwa kwake shirki kwenye Qur'ani ikatajwa kuwa ni shirki au kwenye sunna ikatajwa kuwa ni shirki. Walakinahu laysa min jinsi shirki al-akbar, lakini ikawa haiko katika mfumo ule wa shirki kubwa. Kariyai fi baadhi al-a'mal, kama riaa katika baadhi ya matendo mema. Umefanya amali yako sehemu yake moja ikaingiwa na riaa na sehemu nyingine ikawa na ikhlas. Wakati unasoma Qur'ani, umeanza kusoma, ulikuwa na ikhlas, lakini katikati katika usomaji wako akaingia fulani katika watu wako wa karibu, ukaanza kusoma ili fulani akujue kama na yeye na wewe pia ni msomaji wa Qur'ani. Hiyo ni riaa, hiyo amali yako inaharibika. Kwa hiyo imeingiliwa na shiriki ndogo. Walhalifi bighairi llah, lakini pia kumwapa asiyekuwa Allah, kumwapa asiyekuwa Allah kama vile kumwapa mtume au kumwapa malaika au kuwapa wazazi wako wawili au viapo vile vya kienyeji watu huwa wanaapa. Mtu akaapa masahafu ya mtume, akaapa wallahi wa rasuli, akaapa haki ya Mungu, mama yangu afufuke, baba yangu mzazi, au ardhi ipasuke niingie. Viapo vya kijinga jinga. Kumwapa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ni katika shirki ndogo. Walqawli ma shaa Allah wa shaa fulan, lakini pia inaingia katika shirki ndogo pale utakaposema kwamba Allah akitaka na fulani pia akitaka, Allah akitaka na fulani akitaka, au Allah na fulani wakitaka, basi wewe umemfanya huyu fulani kuwa ni sawasawa na Allah. Hiyo pia inaingia katika shiriki ndogo. Wanahwi dhalika, na mfano wa matamshi kama hayo. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, akhwafu ma akhafu alaykum, katika jambo ambalo naliogopea zaidi kwenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Katika dhambi ambayo ninaiogopea zaidi isije ikakuangamizeni, katika dhambi ambayo ninaiogopea zaidi kwenu na ni rahisi kufanywa na mmoja wenu, manake ni shirki ndogo, ashirku al-asghar, shirki ndogo. Fasuila anhu, Mtume akaulizwa ni ipi shirki ndogo? Faqala, Mtume akasema, arriyau, shirki ndogo ni riya, kufanya jambo la kheri watu wakuone, watu wakusifu. Basi wewe umefanya shirki, maana yake umefanya riya. Kwa ni jambo ambalo watu wengi wanaharibu amali zao kwa sababu ya riya. Rawahu al-Imam Ahmad wat-Tabarani wal-Bayhaqi عن محمود بن لبيد الأنصاري بإسناد جيد. Ameipokea hadithi hii al-Imam Ahmad katika Musnad na Imam Tabarani na Imam al-Baihaqi kutoka Mahmud ibn Lubayd al-Ansari radhiyallahu anhu. ورواه الطبراني بأسانيد جيدة. Pia amepokea Tabarani kwa sanadi zingine an Mahmud ibn Lubayd an Rafi' ibn Khadij عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kuna kauli nyingine ya Mtume, wa kauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man halafa bi shay'in duna Allah, mwenye kuapa kwa kitu kinyume cha Allah. Ndio kama ile tumesema baba yako, baba yangu mzazi, mama yangu afufuke, masahafi ya Mtume, haki ya Mungu, wallahi wa rasuli, si ndio viapo vimeenea kwa watu? Sasa atakayeapa kwa asiyekuwa Allah, man halafa bi shay'in duna Allah, atakayeapa kwa kitu chochote kinyume cha Allah, faqad ashraka, basi huyo amefanya shirki. Umeapa, niko tayari kumwapa Allah mimi, haya hapa haki ya Mungu. Hii haki maana yake nini? Masahafi ya Mtume, baba yangu mzazi, hivi ni viapo vimekatazwa katika sheria ya dini, makosa. Tumesema man halafa bi shay'in, mwenye kuapa kwa chochote, kwa kitu chochote, duna Allah, kinyume cha Allah, faqad ashraka, huyo mtu amefanya shirki. Akhrajahu Ahmad wa sahahahu al-Allamah al-Albani fi sahih al-Jami' ورواه الإمام أحمد بإسناد صحيح عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Pia ipokea Imamu Ahmad kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. ورواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح من حديث ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, man halafa bighairi llahi, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, faqad kafara au ashraka, Mtu huyo amekufuru ama amefanya shirki. Atakayeapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo amefanya shirki ama amekufuru. Hii inaonyesha madhara ya viapo kumwapa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu kubwa ya jamii yetu, sehemu kubwa sana ya jamii yetu ya Waislamu, hivi ndio viapo vilivyoenea. Wanaapa kienyeji, wanamuapa asiyekuwa Allah mara chungu mzima, na hili ni kosa kubwa sana, kama tulivyoona katika haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali kaendelea Sheikh rahimahullah ta'ala kutueleza wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulanu, musiseme, la taqulu, musiseme, ma shaa Allahu, akitaka Allah, wa shaa fulanu, na akataka fulani. Musiseme na akitaka Allah na fulani, ha? Walakin qulu, lakini mkiwa mwataka kusema kuwashirikisha watu katika mambo walioyasimamia, semeni ma shaa Allahu, akitaka Allah, thumma shaa fulani, kisha akitaka fulani. Msitumie na, msitumie wau, mtumie thumma. Akhrajahu Abu Daudi wa isnadin sahih an Hudhaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Kwa ni kosa mtu kusema akitaka Allah na fulani, au mfano mtu akasema lau kama si Allah na fulani mimi ningeangamia bwana, lau kama si Allah na madaktari ningekufa, lau kama si yule mbwa wetu tungeibiwa, lau kama si Allah na kitu fulani ingekuwa kadhaa. Yote haya ni matamshi ya shirki. Yani haitakiwi kumweka jambo Allah alafu ukaweka neno na, kwa sababu neno lafdhi ya na au lafdhi ya wau inafidisha mlingano wa vile vitu na upamoja wa vile vitu, na Allah hashirikiani na chochote. Kwa hiyo kama hauna budi kusema kaka yako amekusaidia, kama si Allah kisha kakangu, hiyo ndo tamko sawa sawa. Lakini kusema kama si Allah na kakangu mimi ningefungwa mimi, hapana, kwa sababu Allah hana ushirika na kakako, na wala Allah hashirikiani na yoyote. Kwa hiyo kama hakuna budi unahitaji kumtaja fulani kwa mchango wake na ushirikiano wake na msaada wake, basi tumia neno thumma, neno kisha, ambalo linafidisha utaratibu na kufuatia kwa muda. Lau kama si Allah kisha fulani, nilikuwa na hali ngumu sana mimi. Simueleweka vizuri, matumizi ya matamshi yameeleweka. Wa hadha an-naw'u, na hii namna ambayo Ni ya shirki ndogo, la yujibu ridda, haiwajibishi kuritadi, haiwajibishi kuritadi. Wala yujibu alkhuluda fi nnari, wala haimwajibishi yule atakayetamka jambo hilo kuishi milele motoni. Walakinahu yunafi kamala at-tauhid alwajib, lakini hii inaondosha ule ukamilifu wa tauhidi ambao ni lazima kwako, inakupunguzia ukamilifu wa tauhidi. Kwa hivyo unatakiwa uchukue tahadhari na haya matamshi ya kishirikina ambayo yako mengi sana katika jamii yetu. Hii ni namna ya pili. An-naw'u thalith, namna ya tatu, wa huwa ashirkun khafi, nayo ni shirki iliyojificha. Sheikh rahimahullah ta'ala ameiweka namna hii ya tatu kwa sababu atakazozitaja hapa mbele, lakini ukisoma katika vitabu vingi vya tauhidi utaona wanachuoni wamegawa shirki katika sehemu mbili, shirkun akbar na shirkun asghar. Anasema rahimahullah ta'ala, wa huwa shirkun khafiyun, namna ya tatu nayo ni shirki iliyojificha. Fadaliluhu, dalili ya hiyo shirki, qaulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kauli ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum, mtume anasema mwaonaje ni kuelezeni, bima huwa, juu ya lile jambo ambalo akhwafu alaykum indi, kwangu ninaliogopea zaidi kwenu nyinyi. Jambo hilo naliogopea zaidi katika mambo ninayoyaogopa kwenu yasikupateni ni hilo, min almasihi dajjali, tena ninaliogopa zaidi kuliko ninavyoogopea fitna ya masihi dajjali, ambayo tulizungumza fitna ya masihi dajjali katika darasa zilizopita. Qalu bala ya rasul Allah, masahaba wakamwambia mtume, kwa nini ya Rabbi ya Rasulullah, tueleze, kwa nini usitueleze mtume, tueleze jambo gani hilo? Qala, mtume akasema, ashirkun khafiyun, ni shirki ambayo imefichikana. Yaqumu ar-rajulu, mfano wake shirki hiyo, yaqumu ar-rajulu, mtu anasimama, fayusalli, anaswali swala yake vizuri, fayuzayyinu salatahu, akaipamba swala yake, lima yara min nadhari rajuli ilayhi, kwa kuona kuna mtu fulani anamtazama katika swala, akaipamba kweli kweli swala yake. Umeelewa? Kwa nini umeipamba swala? Kuna fulani, kuna fulani yule yuko msikitini, kwa hiyo lazima niitengeneze swala yangu vizuri ili ajue kama mimi ni mcha Mungu. Sheikh akasema rahimahullahu ta'ala, rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa yajuzu an yuqassama ash-shirku, na inajuzu kugawiwa shirki ila nauaini faqat, kwenye namna mbili peke yake, ambayo al-akbaru, namna ya kwanza itakuwa ni shirki kubwa, wal asgharu, na namna ya pili itakuwa ni shirki ndogo. Ama shirkun khafiyu, ama hii shirki tuliyoisema kwamba ni shirki iliyofichikana, shirki namna ya tatu, fa innahu ya'ummuhuma, hii inaenea sehemu zote mbili, inaweza kuwa ni shirki kubwa na inaweza kuwa ni shirki ndogo. Fayaqa'u fil akbar, kuna baadhi ya wakati inaingia katika shirki kubwa, kashirkun munafiqin, kama vile shirki ya wanafiki, shirki ya wanafiki.
Wanajifanya wako pamoja na Waislamu, wanapenda dini, wanawapenda wanachuoni, lakini kumbe yana ukafiri mkubwa wameficha katika nyoyo zao. Hii ni shirki ya wanafiki, si ni riaa au sio riaa? Ni riaa, lakini ni shirki kubwa, shirki ya wanafiki. Liannahum yukhfuna aqaidahum albatila, kwa sababu wao wanaficha itikadi zao za batili, wanazificha katika nyoyo zao, hawadhihirishi. Wayudhahiruna bilislami wayatadhaharuna bilislami riyaan, na wanaudhihirisha Uislamu kwa kujionyesha, lakini kiuhalisia sio Waislamu. Wa khawfan ala anfusihim, na kuwachelea nafsi zao. Wayakunu shirku al-asghar, na hii inaweza kuwa ni shirki ndogo, kariya, kama vile riya tulivyosema katika mlango wa riya katika shirki ndogo, kama fi hadithi Mahmud ibn Lubaidi al-Ansari, kama tulivyosoma katika hadithi ya Mahmud ibn Lubaidi al-Ansari al-mutaqaddim iliyotangulia, wa hadithu Abi Sa'id al-madhkur, na hadithi ya Abu Sa'id ambayo imetajwa hapa nyuma. Wallahu waliyu tawfiq, na Allah tabaraka wa taala ndiyo kipenzi na walii mwenye kuwafikisha watu katika mambo ya kheri wakaweza kuyafanya na kuyapatia vizuri. Nasi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika kheri hizo. Katika nukta hii ya shirki, wanaeleza ahlul ilmi juu ya shirki katika lugha ya Kiarabu, asili yake ni katika herufi tatu: shinun, ra'u na kaf. Na hili neno mfano wake ni kusema sharaktu, nimeshirikisha, na hii inaingia baina ya kuwashirikisha wawili katika jambo moja.